Karibu sana mwanamichezo, tuweze kuzungumza mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Kubwa zaidi ni tunakwenda kuzungumza mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Nami pia nikupashe na nikuhabarishe, kama bado hauja subscribe fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Nami Swadakta na ripoti kutokea katika mitaa hii hapa ya Mwembe Yanga jijini Dar es Salaam. Nia na madhumuni yangu niweze kukupasha kile kilichokuwa bora zaidi kinachokuwa kikihusiana na michezo na burudani. Mzee wangu Mzee Malinyi, heri.
Heri ndugu yangu.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, kaifalekum.
Heri.
Alhamdulillah.
Bwana mzee wangu Mzee Malinyi, tuanzie hapa bwana. Kumekuwa na tafaruku kubwa baada ya mnyama Simba Sports Club kutolewa katika hatua ya robo fainali kuelekea kwenye michuano ya nusu. No, ilikuwa ni hatua ya nusu fainali kuelekea kwenye tournament za fainali michuano ya Mapinduzi Cup 2025 2026. Nataka kufahamu kitu kimoja kwa namna ambavyo uliutazama mchezo, lakini pia vile vile nafasi ya Simba kwa hiki ambacho kinachoendelea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ikiongozwa chini ya kocha Steven Barker.
Mimi niseme tu lawama kubwa bado tunazidi kupeleka kwa uongozi. Lawama kubwa tunazidi kuzipeleka kwa uongozi kwa sababu viongozi wetu wabovu. Viongozi wa Simba wabovu, akiwa mwenyekiti wa kuchaguliwa na kamati yake na wajumbe wake tuliowachagua ni wabovu, kwa sababu wamekwenda Simba kufuata maslahi yao, sio kwa maslahi ya Simba au sio kwa maslahi ya wana Simba. Sawa sawa. Na sasa hivi kwa sababu wanasubiri muda wao tu wa kuondoka, kusubiri uchaguzi mkuu, kwamba tayari watabeba vifungashio vilago vyao, kwa hiyo wanatufanyia kusudi. Sawa, haiwezekani Simba ikafungwa na Azam B. Sawa sawa, Simba ikafungwa na Azam B. Alafu Simba ikafungwa na Azam B.
Tuweke sawa hapo. Haiwezekani?
Simba ni timu kubwa. Sawa sawa. Kwa hiyo wanatufanyia makusudi. Kama kuna kitu fulani hivi kwa wachezaji. Wachezaji sio kwamba wabovu, hapana. Pengine kama wana mgomo baridi, kuna kitu cha ndani ambacho sisi hatukielewi. Ushaelewa?
Uelewa vizuri.
Kama sisi hatukielewi kwa sababu Simba inakwenda inacheza mpira mbovu, mpira haueleweki. Sawa? Kwa hiyo wanachofanya ni kutuumiza tu wana Simba, lakini tunasema wana Simba wakati utafika. Ni tunasubiri muda tu. Wakati wao utafika, tunasubiri muda.
Kwa hiyo
Kwa sababu kwa mfano sasa hivi unakwenda kwenye usajili wa dirisha dogo. Dirisha dogo sasa hivi unampata mchezaji gani? Kwa sababu wachezaji wote wenye mikataba ambao wachezaji wazuri ni kwenye dirisha kubwa. Sawa? Sasa hivi kwa mfano dirisha dogo unasema unakuja kujaribisha wachezaji. Tunaona kuna mchezaji wamemleta pale Mwangosi sijui.
Kutoka Mbeya City.
Wa Mbeya City Mwangosi. Sawa, mimi kwa utashi wangu na uelewa wangu kwamba Mwangosi hana uwezo wa kuchezea Simba. Wasituletee, wanarudi yale yale akina huyu nani, yakina Mligo. Mchezaji unamuona kabisa uwezo wa kuchezea Simba
Mligo ana uwezo wa kuchezea Simba.
ni wa kawaida, mchezaji wa kawaida. Bado watu wanatakiwa tufanye usajili mkubwa Simba kama Simba ili tufanye makubwa. Sio kutuletea wachezaji wa ajabu ajabu. Sio kutuletea wachezaji wa 10%. Makia wale wachezaji wa 10%, utamchukua yule umemtoa Mbeya huko kwamba nikusajili Simba, kama utasajiliwa milioni 40 basi hapa utapewa milioni 20, 20 zetu sisi. Na hiyo kwa sababu kuja kucheza Simba, hajavaa jezi ya Simba na nini, na aje Dar es Salaam atakubali. Sawa. Sasa wasituletee hicho kitu, sisi tunaumia. Kama wanaona hawawezi kusajili waache tu. Waache, sisi tukubali matokeo ya mwaka huu. Ili dirisha kubwa waje na usajili wa maana wa kueleweka, twende tukafanye vitu vikubwa msimu ujao. Sio kutubabaisha babaisha hapa. Maana hapa tunawaumia sisi.
Kumbe Simba mnababaishwa mashabiki.
Tunawaumia ni sisi mashabiki. Inayoumia ni Simba. Zile pesa bado zinarudi Simba ndio ilipe. Sawa. Kwa hiyo wanatunyong'onyesha kwenye maendeleo ya klabu. Umeshaelewa? Ama unaweza kukuta tajiri ameweka mgomo baridi kwa sababu ya hilo lililota siku ile kwenye mkutano mkuu kwamba mwenyekiti wa klabu ndo awe na say. Sawa, mwenye pesa asiwe na say. Sasa mwenye pesa unakaa nyamaza kimya. Toweni wewe una say. Sawa, hela ndio inayosema. Wewe una hela unasema wewe uje kuwa una maamuzi kivipi? Wamekaa wanashika mashavu, tunamuona Mangungu anashika mashavu kule juzi kule Zanzibar anashika shavu. Unasikitika nini? Ule ni unafiki tu. Ule ni unafiki. Alikuwa hana sababu ya kwenda Unguja. Naona hakuna hata sababu ninavyomuona anashika shavu, ule ni uongo, ni unafiki tu. Yeye asubiri muda wake tu tupangusane naye. Nasema hivi, asubiri muda wake tupangusane naye. Asituletee masiala kabisa yani.
Mnaumia kumbe watu wa Simba.
Nasema hivi, waache tu. Hii ndio inasema mwisho. Kila lenye mwanzo lina mwisho. Sasa limefika. Yaani wasijidanganye, sikukaa pale Sio namna gani Mangungu anamaliza muda wake, pengine wampange mtu mwingine muhuni kutoka Friends of Simba aje pale, watajidanganya, watajidanganya. Watajidanganya. Tutataka kuweka kiongozi mwenye mapenzi na Simba, kiongozi anakuja kuisaidia Simba, kiongozi anakuja kufanya kazi ya Simba, sio kiongozi anakuja kutafuta kazi Simba. Hatutaki biashara hiyo kama ilivyokuwa yeye Mangungu alivyokuja kutafuta kazi Simba. Tunataka kazi ndio imtafute, yaani kazi hiyo imepata mtu, sio mtu kapata kazi. Hatutaki biashara hiyo.
Mzee wangu, mnasikiaje kuitwa mshangazi? Yaani mnaitwa mishangazi.
Ni matusi, ni matusi, ni matusi. Utaitwaje mshangazi? Ni matusi, ni matusi. Tutaumia, wacha waseme wanavyosema, lakini itafika wakati yataisha tu haya. Yataisha tu.
Ila mnakubali mmekuwa mishangazi kwa hivyo vilabu.
Nasema hivi, matusi wanaotukana au kina Alikamwe, sijui akina Hashim Ibwe, yataisha tu. Yataisha tu. Sawa, pengine kama wanataka kupata kiki kupitia Simba, wapatie tu hapa, lakini yataisha. Au yataisha baada ya kutoa hizi takataka zao hizi.
Shangazi.
Nasema hivi, baada ya kutoa hizi takataka zao tulizoziweka hapa, wa mamluki. Hao mamluki watakapoondoka, haya yatakwisha tu. Hakuna, hatuko mbali, muda si mrefu. Mimi nafikiria yatakwisha tu. Tutafanya maamuzi.
Kweli?
Nakwambiaje? Ngoja uchaguzi ufike, tutakwenda kufanya maamuzi. Na hawa machawa chawa wote wana Simba, hawa Simba wengine machawa chawa.
Simba na machawa mzee?
Nasema hivi, kwani haina machawa? Kwani haina machawa? Wewe uone machawa waliokuwa wengi, machawa wengi. Machawa waliokuwa wengi kwa sababu ya kupata pata pesa tu. Wengine wako Ilala Karume huko, wengine wako Mikumi, wengine wako Sinza huko. Au waoni kwamba wao watakuendesha maisha kupitia Simba? Kiongozi atakiwa mbovu, wao watamshabikia tu. Sawa? Kwa sababu wanapewa pale vihela hela, visumni sumni vya kuishi. Sasa hatuhitaji vitu hivyo. Sisi tunataka furaha. Haya hili litakwisha. Litakwisha tu.
Kweli?
Sisi tunaumia. Walikuwa na sababu gani ya kuipeleka timu Mapinduzi Zanzibar? Wangeacha tu, kwani lazima uende? Kwani lazima uende? Na umeona umeipeleka timu Mapinduzi Zanzibar, kuna uhuni wa marefali. Marefali wa Zanzibar wengi wabovu tu. Marefali wote wa Zanzibar, na mimi nawaita marefali wa Zanzibar wote takataka tu. Umeona hata uchezeshaji wa mpira wale uchezeshwa juzi, inatoka kadi nyekundu, penalty ya Simba itolewi, goli la offside afunga, Lawi akafunga goli. Kuna mtu alikuwa offside hapa.
Goli la Lawi nalo la offside.
Refa nasema hivi, unakuta Lawi anafunga goli, kuna mtu alikuwa offside hapa. Refali kakauka. Kwa hiyo ilikuwa lazima Simba atoke. Hao unaipeleka timu ya nini? Kama wao wanataka kwenye kombe la Mapinduzi, kombe achukue Yanga na Azam, Simba ya nini uende? Kwani ukikataa kuna sheria kufungana kule? Hatupeleki timu Simba.
Si ndio mlisema timu iko tayari, mnataka kukutana na Yanga Africa.
Nasema hivi, hilo swala jingine. Tutarudi kwenye ligi. Hilo la huko ni swala jingine. Lakini bado hofu yetu kwa sababu hawa watu wahuni bado wapo. Huyu mwenyekiti akishirikiana na wahuni wenzie, anashirikiana na wahuni wenzie wa Friends of Simba kutaka sisi kuendelea kuiangamiza Simba, lakini tunasema muda utafika tu, tutapambana nao.
Bwana mzee wangu.
Hatutasita, hatutaogopa, tutapambana nao kwa jasho na damu, kwa njia yoyote ile, kwa njia yoyote ile. Sisi tutadili nao.
Bwana mzee wangu, nikukumbushe nyimbo hii hapa. Mimi mwenzenu nasikitika sana, ametoroshwa mpenzi wangu, nina uchungu sana, sina hata la kufanya, anahangaika sana.
Akwani
Umeiona lakini hiyo clip inavyotembea?
Kaimba nani hiyo? Kaimba nani? Alikamwe.
Hey, watu wanalia, mpenzi wangu ametoroshwa.
Sasa Alikamwe hujui kama mtu wa mipasho kama Samatona. Alikamwe hujui kama yule ni mtu wa mipasho kama Issa Matona. Huku taaluma ya habari kaingia kwa sababu ya njaa. Kashindwa kugonga vyuma na baba yake pale, kaingia huko kwa sababu ya njaa tu. Yule kutoka agonge vyuma pale. Yule mtu wa mipasho kama Issa Matona, marehemu Issa Matona. Wala tushangae kuimba mipasho hiyo, sasa tushangae Alikamwe. Yule mtoto kuimba mipasho hiyo tushangae. Hiyo ndio ilikuwa fani yake. Hiyo ndio ilikuwa fani yake.
Yaani shida analia mai wake ametoroshwa.
Sio mai wake. Kuimba mipasho Alikamwe ndio fani yake. Kwa sababu hata taaluma ya wanahabari wengi ni watu wa mipasho. Au juu hilo? Nyinyi wanahabari wengi ni watu wa mipasho. Mkiingia kwenye mipasho mnapiga muziki kama kawaida.
Inawauma kumbe Simba.
Nasema hivi, sisi haituumi, ni vitu vya kawaida.
Hali inawakwaza Simba.
Hayo ni matani tu ya Simba na Yanga. Wala hayatuumi na wala hayatuogopeshi. Sawa sawa, na wala hayatunyimi usingizi.
Yaani mmeitwa mshangazi, mmeitwa mai.
Na wala hayatunyimi usingizi. Ndio majina ya mjini. Yesu kaitwa Utopolo hapa, kaitwa nani? Si majina mengi. Kwani yeye anasema nasema hivi, Pacome amkimbie nani takataka tu bwana yeye.
Eti mmemkimbia Pacome. Mmemkimbia Damaro.
Pacome amkimbie nani takataka? Huyo Damaro jitu lina miguvu jana umeona hapa anafanya miguvu hata kadi apewi.
Kapewa umeme jana.
Nasema hivi, jitu unaliona kabisa linacheza miguu tupu, utafikiri treni ya umeme. Sasa huyo mtu
Ndio mngekuja sasa Simba.
mpira umedunda, bahati mbaya umedundia kwetu.
Kwa hiyo Azam bahati mbaya.
Nasema hivi, mpira umedunda kwetu bahati mbaya. Azam sasa kitufunga ni bahati mbaya tu.
Mara mbili mfululizo.
Azam kutufunga sisi ni bahati mbaya kupitia uzembe wa viongozi, kupitia uzembe wa mwenyekiti na watu wake.
Mara mbili mfululizo. Mara mbili mfululizo.
Nasema hivi, Azam kutufunga sisi, ngoja aondoke afu muone Azam kama atatufunga sisi.
Mara mbili mfululizo.
Nasema hivi, ngoja aachie kiti alafu uone kama Azam atatufunga sisi.
Mnafungwa na under 20.
Nasema hivi, huu ni mpira. Kwani Yanga hajafungwa na under 20 ya Simba goli 4? Au mmesahau? Simba inakwenda kucheza na Zamalek. Wakina Mkude hawakuwafunga Yanga pale goli 4. Yanga imekamilika yote full squad ya ligi kuu. Wakina Cannavaro wote wako pale. Hawakufunga goli 4 na kina Mkude.
Sisi tunazungumzia ya Azam.
Sikiliza nachokuambia, ukisema under 20 mpira hauchagui. Mpira unadunda. Yanga tu ilifungwa pale pale kwenye kombe la Mapinduzi na kina Mkude wakachukua kombe goli 4. Timu ya kina Cannavaro wote kule mkaba, full mkoba uko pale. Wakina Mosika kina nani?
Na nyinyi mngeleta under 20. Na nyinyi mngeleta under 20.
Unasikia? Nasema hivi, tulipeleka under 20 na watu walifungwa. Yanga alifungwa. Huyu Azam mwenyewe alishafungwa na goli 3 na under 20 ya kina Mkude. Sasa unashangaa hili au ile imekuwa baya sana. Ule si mpira bana. Mpira umedundia kwetu kutokana na matatizo yetu kutokana na matatizo yetu ya ubovu wa viongozi wetu, ya ubovu wa viongozi wetu, mwenyekiti na watu wake wote wabovu.
Vijana walidhamiria. Vijana wa Azam walidhamiria.
Watu wache tuwatupishe. Wasitaki kwenda kututia aibu kama zile. Kulikuwa kuna sababu ya kwenda kuchukua lile kombe, kwenda kushiriki lile kombe. Walitaka tucheze tu mazoezi. Kwa hiyo wanazidi kututia aibu kwa ubovu wao. Uwezo wa kucheza mpira hawana, uwezo wa kuiongoza Simba hawana. Wasubiri. Tunasubiri muda utafika. Ila ukifika sisi tutasema.
Inshallah, shukrani sana.
Asante sana.